Na vuguvugu la vijana wa vyama mbalimbali humu nchini wanamtaka Rais William Ruto kuhakikisha kuwa wote waliohusika kwenye mauaji ya Wakenya wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen-Z wanawajibishwa na wala sio tu kuomba msamaha. Pia wanamtaka rais kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuandaa kikao na marais wengine ili kuhakikisha kuwa kama Jumuiya ya Afrika Mashariki nchi wanachama wanaheshimu haki za kibinadamu.
While this shift in his tone is welcomed, we must remind the President of Kenya, William Ruto, that apologies, however well intentioned, must be accompanied by tangible action if they are to carry any meaningful impact to the Kenyan people. If the president is indeed remorseful, we call upon him to demonstrate his commitment by bringing to justice those responsible for the abductions, torture, and killing of young Kenyans during the Gen Z protest.